Bodi ya Wahandisi ERB mkoa wa Mwanza leo wamefanya mkutano na waandishi wa habari kwa lengo la kutoa taarifa juu ya kuelekea siku ya mafundi sanifu, ambapo mkutano huo umeongozwa na msajili wa bodi ya wahandisi Injinia Bernard Kavishe. Katika mkutano huo amewashukuru waandishi wa habari kwa kuitikia wito, kwani wao ndio wanahabarisha jamii nzima ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Pia ametumia fursa hiyo kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji hasa kwa upande wa wahandisi, kwani uwekezaji unawapatia kazi katika mifumo na katika miundombinu. Na kuongeza, bodi kama bodi wajibu wao kuhakikisha kuna viwango vya juu vinatumika vya uadilifu na matumizi mazuri ya fedha za umma, na kushukuru viongozi wa serikali kwa kuwapatia mazingira mazuri ya kufanyia kazi, na wao kama jumuiya ya wahandisi wanazidi kuwekeza katika kufanya kazi nzuri na yenye weledi.
Pia niwashukuru waandishi kwa kuitikia wito. Kwetu sisi ni heshima kubwa kupewa mic, heshima kubwa kupewa jukwaa, kupewa busati ili tuwafikie Watanzania wengi zaidi kupitia nyie. Kwa hiyo sisi ni heshima kubwa kwa nyie kuja na kutupa huduma hii. Huduma ya waandishi wa habari ni huduma kubwa, ni muhimili wa nne, si ndio? Pia tumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi na kwa uwekezaji. Kwa sisi mainjinia, uwekezaji ndio unatupatia kazi. Uwekezaji katika mifumo, uwekezaji katika miundombinu. Tanzania sasa hivi ni big construction site. Ukiangalia nchi ilivyo ni kama site kubwa ya ujenzi. Ukija Dodoma ndo kabisa kila mahali panajengwa. Ni uwekezaji mkubwa wa serikali ambao unatupatia mainjinia, unatupatia mafundi sanifu na mafundi kitu cha kufanya. Na ni wajibu wetu kama bodi kuhakikisha kuna viwango vya juu vinatumika, uadilifu na matumizi mazuri ya fedha ya umma. Tumshukuru waziri wetu Profesa Mbarawa, Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, ametupa mazingira mazuri ya kufanya kazi. Katibu Mkuu Balozi Injinia Aisha Amur, tunapata uungwaji mkubwa kama jumuiya ya wahandisi, na sisi sasa tunawiwa kurudisha kwa kusimamia vizuri sekta hii ili iwe na weledi na iwe na ufanisi. Tuwashukuru watu wa kanda hii ya Ziwa, watu wa Mwanza wametupokea vizuri. Tuwashukuru Rock City Mall kwa hii facility nzuri. Tunaweza tukakutana hapa tukafanya kazi katika mazingira rafiki. Kwa hiyo tushukuru kwa kila mtu ambaye kwa namna moja au nyingine wanatuunga mkono.
Sambamba na hilo, lengo la mkutano huo ni kutoa uelewa juu ya bodi inasimamia nini, ambapo wao kama bodi ya wahandisi wanasimamia taaluma na kwamba wahandisi kazi yao kubwa ni kuongeza thamani, kuongeza usalama, afya, mazingira, bila kusahau kwenye matumizi mazuri ya fedha za umma na kutambua ujuzi wa mafundi katika ngazi mbalimbali.
Sisi kama bodi ni sehemu ya serikali. Tuliundwa na sheria sura namba 63. Ni bodi ya siku nyingi. Ni bodi ya kitaaluma. Bodi ya kitaaluma. Sisi tunasimamia taaluma ya uhandisi. Taaluma ya uhandisi na viwango mbalimbali. Kuna wahandisi graduates, kuna wahandisi postgraduate, undergraduate. Tunasimamia taaluma kama bodi zingine zote za taaluma. Tunajulikana zaidi kwenye ujenzi kwa sababu tuko wizara hiyo, lakini tuko zaidi ya ujenzi kwa sababu miradi na mifumo inaanza kama wazo. Wazo linachambuliwa, faida zake, madhara yake, madhara yanapunguzwa, faida zinaongezwa. Wazo linaanzia juu ya meza, linaanzia kwenye vikao, linakuwa linapata uungwaji mkono, linapata fedha. Likipata fedha, Inajengwa kitu kama hii, inajengwa system fulani, inajengwa reli, inajengwa umeme, inajengwa usafiri, lakini linatakiwa kusimamiwa, kuendeshwa, kuendelewa kuhuishwa, inaitwa maintenance kwa Kiingereza. Baadaye labda kile kitu kinakufa au kinafika mwisho au kinahuishwa tena. Kwa hiyo kuna mzunguko wa maisha ya miradi na mifumo. Sasa sisi kama wahandisi ndio ile software, taaluma. Kuna wenzetu wengine wanasimamia ujenzi kama biashara. Kwa hiyo inabidi kuwe na uelewa mkubwa kwamba bodi inasimamia nini. Tunasimamia taaluma. Lakini ile taaluma kuna mtu mwingine kwake ni input katika biashara yake ya ujenzi. Tuko nchi nzima, tuko sekta zote. Kwa hiyo ni vizuri kabla hujachukua mic, kabla hujazungumzia uhandisi uelewe. Tupo, njoo ofisini kwetu Dodoma, njoo ofisini kwetu Dar es Salaam, piga simu, tuko kwenye mitandao, tuko kwenye internet. Tutaendeleza mijadala na tutatoa fafanuzi. Kazi kubwa ya wahandisi ni kuongeza thamani, ku add value. Sio kuwepo kwa sababu sheria inataka wawepo. Wapo kwa sababu wanaongeza thamani. Wanaongeza thamani kwenye usalama, kwenye afya, kwenye mazingira, kwenye matumizi bora ya fedha ya umma. Kwa hiyo kazi kubwa tunayofanya ni pamoja na kutambua hizi awards zinazotolewa za tunaita academic awards. Kutambua hii degree ni degree ya uhandisi, hii diploma diploma ya uhandisi, ufundi huu ni uhandisi. Kwa hiyo tunafanya recognition. Lakini wakimaliza shule tuna wasajili.
Katika hatua nyingine wamezungumzia kwa nini wapo mkoa wa Mwanza, ambapo Engineer Bernard Kavishe amefafanua kuwa bodi ina utaratibu wa kuwakutanisha mafundi sanifu wajadili tasnia yao, wajadili mchango wao katika maendeleo ya taifa, kwani kila uchwao linaibuka jambo jipya. Hivyo na kusema kwamba lazima mafundi sanifu waendane na kasi ya uchumi, na wamechagua mkoa wa Mwanza sababu Mwanza ndiyo makao makuu ya kanda ya Ziwa, na kanda ya Ziwa imebarikiwa na vitu vingi ikiwemo viwanda, madini, uwepo wa Ziwa Victoria, lakini pia imebarikiwa na shughuli nyingi za kiuchumi ambazo zinavutia zaidi wahandisi.
Kwa nini tuko Mwanza? Bodi ina utaratibu wa kuwakutanisha mafundi sanifu. Mafundi sanifu ndio askari wetu wa mstari wa mbele. Wapoe kidogo, watulie, wajadili tasnia yao, wajadili mchango wao katika maendeleo ya taifa, kwa sababu tasnia hizi hazipoi, ni kama zimetiwa hamira. Kila uchao linakuja jipya. Kwa kama tukitulia tu na vyeti vyetu vitapiga kutu. Ndio maana tunakuwa na hizi forum kila wakati, tunachangamsha yale maji, tuzungumze nafasi yetu. Uchumi wa mwaka 61 ulikuwa mdogo, uchumi wa leo ni mkubwa. Ukitoka Mwanza ukirudi upajui tena, hili limefumuliwa, limejengwa hili. Kwa hiyo katika ile kasi ya uchumi, volume ya uchumi ni kubwa, lazima mafundi sanifu na wahandisi tuende na ile kasi na tuweze kuisupport. Kwa hiyo tuna siku hii na kwa wakati huu tumeamua kuifanyia Mwanza. Mwanza ni makao makuu ya kanda ya Ziwa. Huku kuna shughuli nyingi. Kanda ya Ziwa imebarikiwa na madini, kanda ya Ziwa imebarikiwa na ziwa, imebarikiwa na viwanda, imebarikiwa na shughuli nyingi za kiuchumi ambazo zinavutia wahandisi.
Pia ametumia fursa hiyo kutangaza siku ya wahandisi ambayo inatarajiwa kufanywa tarehe 4 na tarehe 5 katika ukumbi wa Rock City Mall, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Balozi Mhandisi Aisha Salum Amur ambaye ni katibu mkuu katika sekta ya ujenzi, ambapo kutakuwa na majadiliano ya kitaalam ambayo yamejikita zaidi katika taaluma laini.
Lakini katika hatua hiyo kutatokea kiapo kwa wahandisi ili kuiambia Tanzania kuwa itaweka maslahi ya Watanzania mbele. Lakini katika hatua hiyo kutatokea kiapo kwa wahandisi ili kuiambia Tanzania kuwa itaweka maslahi ya Watanzania mbele.
Kwa hiyo ni hapa hapa Rock City. Rock City tarehe 4 na 5 itakuwa ni siku ya wahandisi. Floor ya 3 hapa tumechukua ukumbi. Sasa hivi shughuli zinaendelea za watu kujiandikisha na tunafanya hii press kwa ajili ya kuhamasisha na kuliweka wazi hili jambo, kwa nini tunalifanya. Kutakuwa na mgeni rasmi wetu na ameshathibitisha kuja, ni Mheshimiwa Balozi Mhandisi Aisha Salum Amour, Katibu Mkuu katika sekta ya ujenzi. Na nini kitafanyika? Kutakuwa na majadiliano ya kitaaluma. Tumeita watu mbalimbali wenye maongezi tofauti tofauti. Tumejikita zaidi kwenye taaluma laini inaitwa soft skill. Kwa hiyo nitazizungumza baadaye kidogo, lakini ile siku ya mwanzo pia tutatumia ile hadhira kwa kiapo cha wahandisi wataalamu. Mhandisi kama alivyo mwandishi wa habari ni mtumishi wa umma. Kwa hiyo anaapa kuweka maslahi ya umma mbele, maslahi yake nyuma. Ni jambo kubwa. Watamtaja Mungu na wataahidi hadharani. Siku yetu ni jambo kubwa. Kwa hiyo kutakuwa na kiapo. Nitoe wito kwa watu ambao hawajaapa. Juzi juzi tumesajili wahandisi professional wapya, consulting wapya. Wana wajibu wa kuja kuiambia Tanzania kwamba tutaweka maslahi yenu mbele.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ERB Mhandisi Benedict Mukama ametumia fursa hiyo kusema tukio la mkutano wa mafundi sanifu ni la kwanza kufanyika kanda ya Ziwa, lakini pia umuhimu wake mkubwa ni kuwahusisha mafundi sanifu wa kanda ya Ziwa. Pia amesema maandalizi yamekamilika na mategemeo yao ni kwamba mafundi sanifu zaidi ya 500 watahudhuria mkutano huo, lakini pia ndiyo nafasi pekee ya mafundi sanifu kutumia fursa hiyo kujitangaza wao na kazi zao za ubunifu kwa Watanzania kwa ujumla.
Tukio hili la mkutano huu wa mafundi sanifu katika kanda hii ya Ziwa ni wa kwanza kufanyika hapa Mwanza. Yapo matukio manne yamefanyika katika mkoa wa Dar es Salaam na Dodoma, na hili linakuwa ni la kwanza, na umuhimu wake mkubwa ni kuwahusisha hasa wa mafundi sanifu katika kanda hii ya Ziwa, na tunatoa wito kwa maana hiyo waweze kuhudhuria kwa wingi mafundi sanifu katika tukio hili muhimu. Sasa maandalizi yenyewe mpaka sasa maandalizi yenyewe yamekamilika vizuri, na tunategemea kesho kutwa Alhamisi kufungua, pamoja na kwamba taratibu zimeshaanza za kujisajili, lakini rasmi mkutano huu utafunguliwa siku ya Alhamisi kama alivyosema msajili na mgeni rasmi ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi. Maandalizi yamekamilika na yatafanyika hapa hapa katika ukumbi wa Rock City, na mategemeo yetu ni kwamba mafundi sanifu zaidi ya 500 watahudhuria katika mkutano huu. Watahudhuria kufanya majukumu au shughuli ambazo pia zimetajwa, ikiwa ni pamoja na kujadili Ile mada muhimu. Na mafundi ni nafasi pekee ya mafundi sanifu kuitumia kwa ajili ya wao wenyewe kufahamika na shughuli zao. Kwa hiyo tuna maandalizi yamekamilika kabisa, yako vizuri, na tunawaalika pia waandishi wa habari mje muweze kukava ili tukio vizuri kwa siku mbili, tarehe 4 na tarehe 5. Na hivi vitu vitakavyoonyeshwa, hasa ubunifu wa hizi teknolojia na hayo magari ya umeme ambayo yataonyeshwa, ili yaweze kujulikana kwa jumuiya ya wahandisi na mafundi sanifu, lakini na Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba maandalizi yamekamilika na tuko tayari katika kusherehekea. Tumeshaanza kusherehekea siku hii ya ubunifu ya mafundi sanifu katika nchi yetu.